Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema maonesho hayo yanatarajia kufanyika kuanzia tarehe 15 Mei 2022 katika uwanja wa Jamhuri jijini hapa na kufungwa rasmi Mei 16, 2022 na Makamu wa Rais wa Tanzania Dr. Philip Mpango.
Maadhimisho ya Wiki ya Ubunifu yatafanyika kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 20 Mei 2022 katika uwanja wa Jamhuri hapa jijini Dodoma. Maadhimisho hayo yanatarajiwa kufunguliwa rasmi mnamo tarehe 16 Mei 2022 na mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Dr. Hussein Ally Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Hafla ya kufunga itafanyika tarehe 19 Mei 2022 na itaambatana na kutoa tuzo mbalimbali kwa washindi wa MAKISATU, washiriki wa maonyesho na wadau mbalimbali. Mgeni rasmi katika hafla ya kufunga maonyesho haya siku ya kilele cha maonyesho hayo atakuwa ni Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maadhimisho ya Wiki ya Ubunifu na MAKISATU yanalenga pamoja na mambo mengine.
Profesa Mkenda amesema maonesho hayo yana lengo la kuweka mikakati ya pamoja ya kuhamasisha maendeleo na matumizi ya teknolojia na ubunifu kwa ajili ya maendeleo.
Maadhimisho ya Wiki ya Ubunifu na MAKISATU yanalenga pamoja na mambo mengine kuibua, kutambua na kuendeleza jitihada zinazofanywa na wabunifu wa Kitanzania na kuhamasisha matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Aidha, maadhimisho ya Wiki ya Kitaifa ya Ubunifu yanatoa fursa kwa wabunifu, wagunduzi kujitangaza na kujulikana kwa wawekezaji, watumiaji wa bidhaa zao na wadau wengine wa ndani na nje ya nchi. Karudia kuwakaribisha wabunifu na wananchi wote kushiriki katika maonyesho ya Wiki ya Kitaifa ya Ubunifu pamoja na kilele cha MAKISATU yatakayofanyika jijini Dodoma.
Hata hivyo, ametoa wito kwa jamii na Watanzania mbalimbali kuendelea kutumia bunifu mbalimbali za Kitanzania katika shughuli za maendeleo ya kijamii na kiuchumi ili kukuza na kuendeleza bunifu na teknolojia hizo.
Aidha, napenda kutoa rai kwa Watanzania kuendelea kutumia bunifu mbalimbali za Kitanzania katika shughuli za maendeleo ya kijamii na kiuchumi ili kukuza na kuendeleza bunifu na teknolojia hapa nchini. Asante.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Roda Simba wa Tanga TV.